Yes, taarifa nzuri ni kwamba tayari Nandy ametangaza siku rasmi ambayo litaenda kufanyika tamasha lake la NANDYFESTIVAL hapa Dar es Salaam. Ameshazunguka tayari mikoa kadhaa na mpaka hivi sasa ameamua kukutana na mashabiki zake wa Dar es Salaam. Hii ikiwa mwaka 2019 alifanya, lakini alishindwa kufanya hapa Dar es Salaam, na alifunguka yeye mwenyewe na kusema kwamba miongoni mwa kitu ambacho kilifanya yeye kushindwa kufanya hapa Dar es Salaam ilikuwa ni mpunga kukata, na kipindi hicho alikuwa hana wadhamini. Sasa this time wadhamini wapo na anaamua kuwapa hii mashabiki zake, na miongoni mwa kauli zake ni kwamba wale wasanii wote ambao mlikuwa mnatamani kuwaona lakini hamuwaoni kwenye tamasha la NANDYFESTIVAL, basi huenda wakawepo kwa sababu yeye atahakikisha wawepo. Swali ni je, BILLNASS atakuwepo kwenye NANDYFESTIVAL Dar es Salaam? Ngoja tuone. Karibu sana kwenye e-trending ya Rick Media. Mimi naitwa Mirado. Big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Webline Computers. Hawa ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta za aina mbalimbali. Unaweza ukacheck sasa hivi kupitia ukurasa wao wa Instagram, wanatumia Webline Computers, alafu mambo yakawa fresh kabisa. Sasa bana, NANDYFESTIVAL kwa mwaka huu wa 2021 ilikuja kitofauti sana, na nadhani anastahili pongezi kwa sababu alikuja na idea moja kali sana ambayo yeye aliamua kuwakusanya wale wasanii wote ambao watahusika kwenye NANDYFESTIVAL before kwenda kwenye kuanza kabisa rasmi. Aliwakusanya wote alafu wakakaa kwenye jumba moja ambalo analiita jumba la, yani inaitwa Nandy Festival House, ambapo walikuwa wanakutana wasanii wote wanakula pamoja, yani kama wiki hivi na kitu ilikuwa kabla ya kufikia kwenye tamasha. Sasa this time amesema tena linarudi tena kwa wiki hii hapa ambayo tarehe 4 ya mwezi wa 9 2021 inaenda kufanyika hapa kwenye viwanja vya Posta pale Kijitonyama, na tayari ameshaanza kutangaza wasanii ambao wataperform kwenye hilo tamasha lake, lakini kama ambavyo alituambia kwenye ile press, mimi nasubiria tu kumuona BILLNASS kwa sababu ndiye mtu ambaye kila mmoja anatamani kumuona bana, hata anatokea kwa surprise basi kwenye show ya Nandy, si ndio? Baba Levo amekuwa ni msanii wa kwanza ama msanii ambaye ataperform kwenye tamasha la NANDYFESTIVAL. Hii ni baada ya yeye mwenyewe kumposti kupitia page yake ya Instagram, na msanii mwingine ni kutoka Nairobi, Kenya, Willy Pize. Bana Nandy this time ameamua kwa sababu wakati ambapo anasema wasanii watakaokuja kuhusika kwenye NANDYFESTIVAL kwenye press ambayo alifanya na waandishi wa habari, ni kwamba alifunguka wazi ni wasanii gani ambao watahusika kwenye tamasha lake. Akasema wasanii ambao watakuwepo ni wa hapa nchini Tanzania, lakini pia kutakuwa kuna wasanii kutokea Nairobi, lakini pia kutakuwa na wasanii ama msanii sijajua anaweza kawa wawili watatu kutokea USA. Kwa hivyo tuendelee kusubiri tuone ni msanii gani huyo ambaye Nandy amepanga kumdondosha sasa hivi kutokea huko USA. Lakini pia maswali na macho yote ya mashabiki kuelekea siku hiyo ni kwamba wanatamani kumuona BILLNASS kwenye jukwaa la NANDYFESTIVAL kwa sababu walikuwa wakimuuliza sana, wakimhoji sana, bwana inakuwaje BILLNASS, vipi, atakuwepo? Akawa kama analikwepa kwepa ili swali, analikwepa kwepa. Sasa sijui nini ambacho kinaenda kutokea, lakini big shout out sana kwa Nandy kwa sababu ameendelea kuonyesha ni jinsi gani ambavyo anapambana. Hata management yake pia aliyokuwa nayo nadhani iko strong sana, kwa sababu ni ngumu kwa mtoto ama msanii wa kike kuendelea kupambana, kuonekana zaidi, kufanya matamasha yake makubwa kama hayo. Nadhani imekuwa ni ngumu kwa wasanii wengi wa kike. Sio ngumu, lakini labda wamekosa wadhamini ama watu ambao wanaweza wakasimamia vizuri hivyo. Na ukiangalia brand ya Nandy sasa hivi imeendelea kuwa kubwa, kufanya kazi na wasanii international, collabo tofauti tofauti. Hii inaendelea kumsogezea yeye mileage kubwa sana kwenye muziki wake, kwa sababu ukiangalia hapo nyuma kidogo tulikuwa tukiona Vanessa akifanya hilo, Vanessa akishirikishwa kwenye ngoma na wasanii wa nje, lakini ikaja kama baada ya Vanessa yeye kutangaza bana anasimama kidogo kwenye muziki, Imekuwa tena G, hatujaona tena msanii ambaye labda alikuwepo kwenye mainstream kwa muda mrefu kuendelea ku rise up na vitu kama hivyo. Sasa this time Nandy yeye ni kama ameshika usukani hivi kwenye upande wa wasanii wa kike. Kwa hiyo tuendelee kusubiri tuone naye atakata tamaa ama ni vipi, kwa sababu kuendelea kupambana inaweza ikawa ni ngumu sana kwake, si ndio eh? Lakini wewe una lipi la kumwambia Nandy? Kwa sababu ukiangalia wasanii wa kike kwa sasa hivi unaweza ukasema yeye ndio yuko namba 1 pale, yuko on top bana. Kwa hiyo mimi sidhani kama kuna msanii wa kike ambaye sasa hivi atakuwa anaweza kushindana na Nandy pale. Nani? Zuchu. Sasa Zuchu si amemkuta Nandy kwenye game eh? Zuchu anafanya vizuri sana, anafanya vizuri sana sana sana, kwa sababu hata management pia aliyokuwepo ni management kubwa, na ukiangalia the way ambavyo wana uwezo wa kumanage wasanii ni wazi, yani mafanikio ambayo Zuchu anayapata sasa hivi, yani hata angekuwa ni msanii gani, yani hata angekuwa ni msanii gani sijui, yani ni yeye sasa labda na ujinga wake huyo msanii ambaye atakayekuwa labda kwenye lebo kama WCB alafu ashindwe kushine, ashindwe kuonyesha kipaji chake. Zuchu ana kipaji, amekutana na management kubwa, management ambayo ina uzoefu mkubwa sana, kwa sababu pale kuna ma managers ambao almost wamemanage wasanii karibu wote hapo wa Tanzania. Yani Babu Tale, yupo Mkubwa Fella, yuko Salamu. I mean wasanii wengi wakubwa wamemanajiwa na hao wasanii, na hao manager. Kwa hivyo tunaona jinsi ambavyo walifanikiwa kwa kiasi chao, na mpaka sasa hivi Diamond Platnumz huyo hapo ana karibuni miaka inakwenda sasa mingapi? 20 ama ni vipi? Anaendelea kuonyesha ni jinsi gani ambavyo anaendelea kuwa mkubwa kila siku na management imeendelea kumpambania. Sasa hivi anakuwa ni msanii ambaye ana pesa nyingi sana. Hiyo yote haijatokea tu mara moja, ni jinsi gani ambavyo watu wamepambana, wameumiza kichwa usiku na mchana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa upande wa Moko Biashara ambaye ni meneja wa Nandy, nadhani ana nafasi kubwa sana na ameendelea kuaminika kwa sababu tunaona hichi ambacho anakifanya. Niliangalia hata ile show ambayo Nandy alienda kufanya kwa siku ya wananchi ile, siku ya Yanga ambao walifanya show, siku yao kilele cha siku ya wananchi. Yani idea tu ya show unaona ni jinsi gani hawa watu wako serious na kazi yao, kwa sababu Nandy aliingia pale kama zawadi fulani ipo kwenye box, alafu Moko mwenyewe biashara alikuwa anahakikisha bana yupo pale chini, msanii wake ametua vizuri pale na vitu kama hivyo. Kwa hiyo aendelee kupambana na vitu vitaenda sawa tu siku zote. Unaweza uka drop comment yako hapo kama una pongezi yote kwa Nandy kwa hichi ambacho anakifanya, ama unatamani Nandy umuone msanii gani kwenye tamasha la NANDYFESTIVAL. Unaweza uka drop comment yako hapo, alafu mambo yakawa fresh kabisa. Mimi naitwa Mirado, big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Webline Computers. Hawa ni wauzaji wa laptops pamoja na computers za aina mbalimbali. Unaweza ukacheck sasa hivi kupitia ukurasa wao wa Instagram, wanatumia Webline Computers, alafu mambo yakawa maresh kinoma noma. Mimi naitwa Mirado na hivi ndivyo ambavyo na sign out. Ciao.